Ah, niambie.
Mambo vipi?
Poa.
Naona mtoto umetoka kishikopa, umetoka kisimpo simpo hivi. Kidawa. Yaani nilikuwa nakutafuta kinyama.
Sasa Mashaka ushaniona hapa, naomba uniambie. Maana kama unapeleka mada mbele, yani unachelewesha hivi.
Nimekuona.
Haya ni.
Kidawa mtoto simple simple, mtoto amazing fulani hivi. Sasa Kidawa, na bonge la project, na bonge la deal. Kuna mwamba mmoja ametoka Ulaya, Marekani. Huyo mwamba ana hela kufuru bin Daudi. Sasa amenipa deal la kumtafutia watoto wakali wakali, watoto wenye matashtiti yake, watoto wenye pambe zake. Nikazunguka nikafikiria, nikasema hapa ni nani? Hapa lazima nimpeleke Kidawa Mchachuko, mtoto mwenye pambe zake anayetikisa katika mtaa wetu.
Ehe, ametoka wapi?
Anatoka Marekani.
Ana hela lakini.
Mama, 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 mama.
So.
Mwamba ana hela huyo, mpaka serikali ya Ukraine inamuomba msaada ili mradi ampige Urusi.
Maana usije kama unanipeleka huko kumbe show zake mbovu. Maana watu wa huko zangu nawaelewa. Ukienda hamna mambo yoyote, tunatoka bila bila. So ni umemsifia katoka Ulaya, kumbe hela hana.
Kidawa, mimi siwezi nikakupeleka kwenye show mbovu, na najua watoto wa chuo wanataka nini. Umenielewa? Nafahamu fika watoto wa chuo wanataka kupendeza, watoto wa chuo wanataka makoronya makoronya, malaini laini. Ndo nikasema hapa hakuna mtu mwingine zaidi ya Kidawa Mchachuko.
Hamna shida.
Au sio?
Hamna shida.
Sasa nakutegemea.
Na mimi nakutegemea, ila sasa haya maswala nataka ishie hapa hapa, yasije kafika nyumbani kwa mjumbe.
Ila kitu kimoja, nataka ukija ukiwa umependeza. Sio unakuja na nywele timtimu kama hizo. Uje umependeza, uje pambe, yani pale ukifanya pap, alafu mwamba yule yeye anakupiga na dora.
We.
Anakupiga na euro. Hawezi akakupiga akakuonga na hela za madafu hizo.
Nimekuelewa, ishakusoma.
Umenisoma eh?
Hamna shida. Si unanielewa?
Au sio?
Mimi si ndo Kidawa.
Ah.
Aya, ushaanza mambo yako.
Aya. Ah, aya. Kidawa, yani wewe mtoto wa Kipemba sijui, yani umechanganyika changanyika yani. Wewe mtoto wewe. Leti kama na mimi ningelikuwa nina pesa, mimi ningekuweka ndani. Umeona mazingira? Yaani mimi nikikwambia nakuletea deal na kupa deal la ukweli. Sasa hapa acha waruwaru, acha umapepe. Umeelewa vizuri? Eh?
Nakuelewa.
Umeelewa? Yaani mimi nimekuchagua wewe ni kwa sababu wewe ni mtoto wa babu Mbangu.
Kwa hiyo hapa ni yote ya kwake.
Hii yote ni ya kwake, afiko peke yake. Peke yake. Oh.
Mr. Mashaka,
Mr. Don Kiwango.
ndio mimi hapa. Karibu sana nyumbani ndugu yangu.
Thank you, thank you.
Karibu sana.
Asante sana.
Mashaka,
Na
yule binti uliomleta sijui umemtoa wapi.
vipi bwana?
Yaani akilala kalala tu, anashindwa kutumia hata mipira iliyokufa, ana hata chenga. Kweli?
Ndio maana Don Kiwango nimekuletea mtoto. Huyu anaitwa Kidawa Mchachuko.
Kidawa
Mchachuko nimemtoa Buza kwa Lulenge. Huyu ni fundi wa mafundi. Hizo chenga unazozisema wewe kwamba yule sijui, yaani huyu anapiga chenga mpaka goli analiacha nyuma.
masiala bwana.
Hey, hatari! Hichi ni kikuku cha kienyeji. Unajua yule ni kuku wa broiler. Si unajua makuku wa broiler? Yaani kazi yao yanakaa tu, hana habari yoyote.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba nikiwa na Kidawa nitaenjoy.
Don Kiwango, utakuja kuniambia kwamba huyu mtoto ulioniletea yuko vibaya na ukifanya masiara, mbona unampa kwenye usajili unamweka moja kwa moja?
Sasa unajua Bwana Mashaka, mimi nataka tu nikuahidi kitu kimoja.
No.
Kama kweli umesema Kidawa ni fundi, ana uwezo wa kutumia hata mipira iliyokufa, na anachenga kweli kweli, Na kuahidi, umekiona kile kimeo pale nje? Kile kimeo nitakupa ukapime scraper. Ile gari utachukua nzima nzima ukapime scraper, ujipatie pesa ili utumie kwa mambo mengine.
Usiniambie wewe Don.
Mimi ndo nakwambia, ndio Don Kiwango, hakuna mwingine.
Haina shida. Yaani Don kwangu mimi ndo ninapokukubali hapo. Yaani hapo tu ndo ndipo ninapokukubali Don Kiwango. Na ndio maana nimemleta huyu mtoto. Huyu mtoto balaa. Huyu mtoto anajua hichi ni kikuku cha kienyeji.
Ulijuaje?
Hatari!
Sasa na hapa siwezi nikakuacha hivi hivi.
Aya.
Lazima nikupe voba. Umeliona hili bwana?
Hatari.
Hili bwana utatumia kwa mambo yako unayotaka kuyajua wewe.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Basi unaweza ukaenda.
Haina shida. Hoi, baki salama.
Sawa.
Piga, piga maisha.
Karibu.
Nimeshakaribia. Huyo mmeo Mashaka nimemkuta.
Mume wangu mimi hayupo, katoka, kaenda kazini.
Na ningemkuta sijui hata ingekuwaje.
Kwani kakufanyia nini mume wangu?
Usitake kujua alichonifanyia mimi Mashaka. Sijapenda kwa kweli. Mimi wa kulipwa shilingi 10,000 mimi? Hebu niangalie vizuri, mimi wa kulipwa shilingi 10,000? Alafu mwisho wa ubaya ni aibu.
Lakini dada, unajua mimi sijakuelewa. Alafu wewe ni mwanamke mwenzangu. Unatakiwa tu uniambie mume wako kanifanyia hivi na hivi na hivi ili nipate kujua dadangu niweze kukusaidia. Lakini unaponiambia kwamba 10,000 sijui nikikutana naye, eh?
Usitake kujua. Na ningemkuta leo sijui ingekuwaje hapa. Namwambia nimekuja, nikikutana naye ama zangu ama zake.
Vipi?
Nikuulize wewe unayemwangalia yule mwanamke unamjua?
Namwangalia jinsi anavyojishembendua, anavyotembea hivi papu papu kama bata mzinga.
Mume wangu Mashaka. Sitaki mashaka ndani ya nyumba yangu.
Kwani tatizo nini mke wangu?
Yule mwanamke yule kaja hapa kulalamika mara 10,000, mara ukikutana naye sio ama zako ama zake. Kitu gani umemfanyia yule mdada?
Mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Hayo ni maneno ya watu, na baada ya kuona sasa hivi tunaelekea kwenye mafanikio, wanaanza kuongea maneno kama hayo. Alafu nikwambie kitu kimoja mke wangu, unapotaka kuzungumza maneno kama hayo, usiamwage hadharani, usimwage mchele kwenye kuku wengi. We mke wangu umefundwa na umefundika. Umeshaelewa vizuri? Twende tukaongelee ndani, inside. Umeelewa?
Let's go. John, John. John.
Mume wangu, ulitaka tuzungumzie ndani. Halafu naomba uniambie yule mwanamke ni nani na kazi gani na kitu gani hasa anacholalamika kwamba umempa shilingi 10,000 kwa mipango ipi?
Kwa nini amekwambia mimi nimempa 10,000?
Kalalamika akasema mimi nakupa shilingi 10,000 mimi. Niangalie vizuri. Ana maana gani?
Nisikilize nikwambie mke wangu. Unajua baba, nikwambie kitu kimoja. Siku zote kuna watu hawatutakii mema. Umeshaelewa? Na huyo mwanamke anasema mimi nimemfanyisha kazi, nimempa kazi gani? Alafu mke wangu, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi kazi zetu tulizokuwa nazo sisi huwa zina lawama. Mimi kifupi nafanya kazi ya uwakala. Kwa hiyo wakala ni lazima kuna kuwa na mambo mengi. Mambo mengi.
Mume wangu, sitaki mashaka ndani ya nyumba yangu kama hilo jina lako. Tutagombana nakwambia. Tutagombana.
Kwa hiyo hutaki mimi nifanye kazi? Nakuuliza, kwa hiyo wewe hutaki mimi nifanye kazi? Wewe unaona unataka turudi katika maisha ya zamani? Sasa tatizo nini? Huli? Huvai? Huyu mwanamke mbona una shukrani wewe? Leo mume wako mambo yananinyokea, eh? Sasa hivi tunapata chakula kinapatikana, tunakula. Au unataka nirudi katika kazi yangu ya zamani ya kuokota machupa? Eh?
Hapana mume wangu.
Mke wangu, labda nikwambie kitu. Hizo ni husda za watu. Watu hawapendi maendeleo yetu. Sawa?
Nakuelewa mume wangu.
Mimi mke wangu nakupenda. Sawa eh? Na mimi yule mwanamke sijamfanyisha kazi yoyote. Yeye mwenyewe kashindwa kucheza mechi. Sawa? Muombe Mungu kila siku mume wako nipate vitu. Sogea hapo, mimi nataka nijinyooshe.
Kidawa. Kidawa. Kwa Kidawa. Haya, ulikuwa wafanya nini huko ndani? Maana naita mpaka mdomo na hizo utaka kupasuka.
Mjomba, nilikuwa nimepumzika tu.
Ulikuwa umepumzika. Ni kwa style gani hasa humu ndani tulionayo mpaka muda huu mtoto wa kike wakaa ndani wapumzika? Kwa style gani tulionayo humu ndani?
Sasa mjomba, si unaona mwenyewe hali ya hewa ya leo ilivyo, kuna ubaridi ubaridi. Ndio kama nipumzike tu ndani.
Ah, leo baridi ama vipi? Kidawa mwanangu. Mbona nimekuwa sikuelewi? Yaani ratiba zako za hapa nyumbani nimekuwa sizielewi. Ukitoka zako alfajiri kurudi jua la zama. Yaani huo ndio mwenendo wako. Ndio ulivyolelewa, si ndio? Na mama yako wala umekaa naye huko Pemba amekulea hivyo, si ndio?
Hapana mjomba.
Maana umekuwa kama kunguru hapa mtaani. Ukitoka zako asubuhi kurudi jua la zama. Kila mtu hapa mtaani anasema mimi ubaya ile mtoto wa fulani. Hawa wakina mzee wote wanaongelea ubaya mimi. Yule mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Wako nini wanataka wanitia aibu mimi hapa mtaani? Haya, na masomo vipi? Maana kuna wadhulula tu.
Masomo mjomba, si tunasubiria matokeo yatoke.
Ah, unasubiri matokeo yatoke, si ndio? Huo muda ambao wa kusubiri matokeo yatoke una mauzulule, si ndio? Hapa mtaani kila mtu akujua ile mtoto haja pale. Ili ufuatiliwe ama vipi? Halafu naona siku hizi wanasukia malasta, eh? Wanipakia mawanja humu ndani ili iweje? Kida mwanangu, badilika. Kama umetoka zako Pemba huja hapa usome, basi fuata masomo. Haya mambo mengine yaache. Huu mji utakushinda. Wapo waliokuja hapa wakazulika. Hizo tamaa tamaa zako ulioanza sasa hivi nitakuja kukata masikio yako hayo. Sitaki unitie aibu hapa. Hapa mtaani kutwa wa kuzungumzia wewe. Sasa nakwambia hivi, kama umeshindwa hapa utaenda zako.
Basi mjomba, naomba unisamee.
Sasa nakwambia hivi, kama umefanya masomo, fuata masomo na ufuate sheria za nyumba yangu. Ya kushinda nitakupandisha boti, hurudi zako Pemba. Toka hapa. Hebu rejea hapa. Sitaki hutoke kwenda pahala popote. Tena tafadhali hunifatishe.
Mjomba, basi subiri, kuna vitu vyangu naenda kufuata, alafu nikimaliza nakuja nitakaa.
We, vitu gani hivyo? Vitu gani ambavyo mimi mzazi wako sipasi kuvijua? Vitu gani hivyo?
Basi mjomba, sawa, nimekuelewa.
Wewe usitaki kunitoa akili mimi. Toka hapa. Wajifanya waja kujibu ama vipi? Vitu vyangu.
Kaka,
Ndio.
ngoma ndio ile pale nakuletea. Umeona kitu hiki? Baba nimehaha. Nimetafuta kaka. Kila kona, empty, kila kona. Hii mitaa tofauti tofauti nimetafuta mpaka najisikia kichefuchefu. Kwa hiyo katika pita pita zangu ndo nimekutana na ngoma ile pale. Kwa hiyo sasa ndo nimekuletea hapa mzee baba.
Si mzee yule. Yule si mzee yule.
Ah, mzee anafaa kwa kulumagia yule. Hana uzee wowote yule.
Yule anaonekana kabisa umri ushakwenda. Yaani kama ni gari imetembea kilomita nyingi sana. Pale ilipo sasa hivi kama ni temperature iko juu kabisa. Ina maana nikisema niendelee naye nitaua silinda hedi. Elewa bwana. Yule hapa.
Kwa hiyo sasa unanishauri vipi?
Ah, tafuta mwingine lakini sio yule. Yule umri ushakwenda.
Unajua nimemtoa mbali yule pale.
Mbali wewe.
Nimemtoa mbali, nimemtoa Visiga Madafu yule pale yule. Visiga Madafu. Alafu kaa ukijua ndugu yangu nimeshavuka mikoa hapo. Kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani, unafahamu siara?
Baba una moyo?
Ah, njaa baba. Baba njaa mbaya.
Hata kama ndio mtu unatoka Visiga Madafu mkoa wa Pwani unahangaika naye mpaka unamleta Dar es Salaam Mbagala juu kabisa huko.
Kwa hiyo sasa unanishauri vipi?
Mimi hapa cha kusaidia sina. Yule aondoke, tafuta msichana mwingine ndio mlete, lakini sio yule bwana. Alafu na mimi kulingana na hadhi yangu kutoka na chuma kama ile inakuwa ni au kama.
Kwa hiyo hapo hata buku mbili siwezi kupata.
Ah, hapa leo hata 100. Yaani hapa hata 100 nyekundu. Labda ukalete chuma kingine ndio unachezea pesa. Lakini sio ile pale.
Unajua nikwambie kitu kimoja Doni wangu.
Ndio.
Siku zote simba akikosa nyama hata majani anakula.
Hata kama ndio nile mijani ya miiba ile. Unataka nitoke damu kwenye ulimi? Haiwezekaniki bwana. Sawa.
Sawa.
Mimi niko zangu juu.
Sawa.
Kupata chuma nyingine lete.
Haina shida, namwangalia kwanza yule namvutia pumzi yule.
Wewe mbona umechoka hivi?
Umeniuzi sana.
Nimekuuzi nini?
Wewe nilikwambia upige vipedo, upige kimini, mguu uonekane. Lakini cha kushangaza unakuja na kijora. Wewe unahisi hapa unaenda ngomani hapa? Unaenda Uzalamuni hapa?
Sio kwetu kawaida yetu kuvaa nguo ndefu. Kwa hiyo kwa umejipanga kabisa, kama yeye anataka vimini, anataka vipedo, mimi ningebeba kwenye mkoba ningekuja navyo.
Kujiandaa wapi? Wewe sikukwambia kama kuna deal.
Ndio hivyo umenijia ghafla ghafla, si ghafla tu umenani, njoo njoo njoo, mimi nakuja basi njoo. Ndio unikuta ndio hivi.
Katika siku ambayo uliniboa kama leo. Yaani deal hapa nilikwambia deal imebuma. Alafu kibaya zaidi, unakuja na mawani kama unaenda kuchomolea mageti kweli?
Nina ugonjwa wa kichwa.
Kwa hiyo unasumbuliwa na kichwa ndio umevaa miwani kama unaenda kuchomolea geti.
Nikivaa maana kidogo afadhali. Kichwa kinapoa.
Sasa iko hivi. Kila mtu hapa asepe na zake. Jamaa kashindwa kutoa pesa.
Sina nauli hapo, itabidi wewe unipe nauli nirudi nyumbani.
Ah, wewe mimi sina hela wewe.
Kwa nini? Nimeacha kazi zangu nyumbani. Kazi ngapi nimeacha?
Wewe usilete hivyo bwana.
Hapa wananipa changu tayari ndo naondoka.
Sikiliza nikwambie, mimi nakupeleka wewe, nenda Mbezi pale kapande gari lako, buku jelo unayo, sepa. Mimi siendi kokote.
Sina tabu kujelo. Kwa sababu hela yote nilikuwa natumikia huko.
Una buku.
Mimi hela nimeacha nyumbani.
Ah. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Twende, twende.
Sasa shemeji, mimi nimekuita hapa nina mpango maalum nataka nikupe. Umeshaelewa vizuri? Shemeji, nina bonge la deal. Umeshaelewa vizuri? Na siku zote Waswahili wanasema kwamba kizuri kula na nduguyo. Sasa nikakaa nikaskuti nikafikiria ndugu yangu nani? Ndugu yangu ni shemeji yangu. Umeshaelewa? Kwa hiyo shemeji, nataka nikupe mchongo. Sawa?
Hebu kwanza shemeji tulia. Mimi nataka hilo dili.
Kuna mwamba mmoja kutoka Marekani, Ulaya. Huyo mwamba anahitaji watoto wazuri, watoto wakali, watoto wenye matashtiti yao. Nikafanya nikafikiria, nikasema hapa nani? Ndugu yangu nani? Ni shemeji yangu. Kwa hiyo nimekwambia, nimekuja kukwambia wewe. Umeelewa?
Sasa shemeji, wewe si unafahamu kama mimi ni mke wa mtu?
Nalijua hilo.
Sasa utanipelekaje kwa huyo mtu?
Najua kwamba wewe ni mke wa mtu. Siku zote Waswahili wanasema kwamba cha mtu uliwa na mtu, chuma uliwa na kutu. Sawa? Kwani wasiwasi wako nini? Jamaa na mawe shemeji, unaepukana na umaskini. Jamaa na pesa. Shemeji, twende nikupeleke shemeji. Yaani ukienda wewe upigwi na hela za madafu, hela za Kitanzania, unapigwa dola Ferrari, unapigwa na euro. Nini unataka shemeji? Unataka nikonde mimi shemeji yako? Unataka nikonde shemeji? Mimi najua shemeji yangu wewe unaona aibu. Kama vipi? Nipe namba zako nimpelekee. Wewe yani wewe ukienda pale mimi nisiwepo basi.
Sasa shemeji, ninachokiona mimi hapa, unipe namba za huyo mtu. Mimi nikikupa namba zangu kampe, atanisumbua.
Najua hilo shemeji, andika, andika, andika. 0716 56 66 63. Unaona namba hiyo? Kwa hiyo mpigie wewe mwamba. Usiniangushe shemeji. Au sio? Nakutegemea uje mtoto. Uje wewe mtoto mzuri wewe.
Naomba uniambie. Hii namba ni ya nani kwenye simu yako? Eh? Hii namba ni ya nani? Eh? Hivi una nini katika ufahamu wako wa akili wewe? Alafu wewe umebadilika sana siku hizi mke wangu. Sio kawaida yako niongee na wewe unainamia chini, unavinya vinya vidole kama unataka nikutongoze upya. Eh? Una maana gani? Nakuuliza wewe. Naomba uniambie hawa. Namba hii ni ya nani humu? Sijawahi kukupiga. Ila utasababisha nikupige. Alafu sio kawaida yangu kupiga wanawake. Sasa unachokitaka utakipata. Kama hutaki kunijibu hapo, utaenda kunijibu kwa wazazi wako.
Hiyo namba ni ya Don Kiwango.
Doni Kiwango ndo nani? Doni Kiwango ndo nani?
Amenipa shemeji Mashaka.
Mashaka huyu? Nimemkosea nini sasa mpaka inafikia kuleta namba za watu humu ambaye mimi simfahamu wala simjui? Haya, mna mipango gani?
Huyo Doni ametoka Ulaya. Ana hela nyingi. Kwa hiyo anawatafuta, anataka wanawake.
Ah. Kwa hiyo na wewe umekubali kutafutwa kudalaliwa na wewe shemeji yako Mashaka. Kwa hiyo shemeji yako Mashaka amekuwa dalali wa wanawake. Ina maana ni dalali wa wake za watu. Si ndio? Huku ulipofikia mke wangu sasa imekuwa too much. Yaani na wewe unakubali kirahisi rahisi hivi hivi. Unatoa namba. Kwa hiyo mimi sawa sina hela. Hii 200 tunayopata tunakula, uliziki nayo. Ukaona bora umtafute mwanaume mwenye hela. Wewe na shemeji yako Mashaka mkatafuta mtu ili mupate hela zaidi. Sasa shika hichi kidude chako. Mimi nitadili na wewe Mashaka na Udoni Kiwango. Shemeji.
Ndio shemeji.
Ni mguu huu kuja hapa kwa haya mambo ananifanyia ndugu yangu. Mashaka amefikia sehemu mbaya. Yaani sijajua ule wema wangu na fadhila zangu nilikuwa namfanyia ndo malipo yake haya anaonifanyia au la.
Shemeji, kwani mume wangu kakukosea nini?
Yaani wema wote niliofanya na fadhila zote nilizozifanya, pamoja sitakiwi nizitaje, lakini hichi alichonifanyia hata sijui niseme nini. Yaani amefikia kumdalalia mke wangu, kumtafutia mwanaume mke wangu mimi. Yaani hawa leo wanatafutiwa mwanaume.
Kwa hiyo mume wangu sasa hivi kazi yake ni udalali. Na udalali wake ni mzuri tu, tena kukuadia wanawake za watu.
Unaniuliza mimi tena?
Lakini shemeji, malalamiko haya pia nishawahi kuyapata. Lakini pia nimeshachoka, kila siku yeye, kila siku yeye, matatizo kwake yeye tu, mimi nishachoka. Kwa sasa hivi kaamua aache kazi yake ile, anaona bora afanye kazi yake kukuadia wanawake za watu.
Sasa hivi ni dalali mkubwa wa wanawake. Kuna jamaa sijui anaitwa Doni Kiwango, sijui nani, sijui mwenda wazimu gani huko. Katoka Ulaya huko na visenti vyake mbili tatu anakuja kutusumbua sisi hapa. Tena mwambie vile vichwa vyake viwili avitumie kwa heshima na taazima. Na siku yoyote nitapokutana naye kokote ataniambia kwa nini sungura ana mkia mfupi.
Mke wangu, mbona unaonekana huna furaha kabisa? Nini tatizo? Maana wakati wa shida ulikuwa una furaha, lakini sasa hivi wakati wa raha huna furaha. Unakosa nini mke wangu?
Hivi mume wangu nikuulize, wewe unafanya kazi gani?
Nani mimi?
Sio wewe hapo nakuuliza.
Mke wangu, wewe unataka nikwambie nafanya kazi uwanja ndege? Eh? Unataka nikwambie mimi ni pilot, narusha ndege? Mke wangu, mimi ni wakala.
Wakala?
Eh?
Wakalani?
Mke wangu, mimi ni wakala wa mambo mengi. Mimi ni wakala wa pesa wakati mwingine. Wakati mwingine ni wakala wa vifurushi vidogo vidogo. Mke wangu, mimi ukinipa kazi yoyote ya kusafirisha jambo, unapotaka kitu, mimi ninakupa. Mimi ni wakala Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunaita agent. Mimi ni agent mkubwa hapa.
Mume wangu nikwambie kitu. Leo hapa nyumbani kaja shemeji Jumbe na kalalamika sana kuhusu masuala ya mke wake. Kasema kwamba wewe unamkwadia mkewe.
Mimi?
Ndio.
Yaani mimi nimekuwa kwade sasa hivi?
Sasa napata picha kuhusu msichana wa siku ile, yule mwanamke yule wa shilingi 10,000.
Mke wangu, hizo ni husda za watu. Hizo ni choyo za walimwengu. Baada ya kuona sisi tunaishi maisha mazuri, sasa wanaanza kufanya fitina zisizokuwa na tija. Sasa kwa taarifa, mimi nakwambia hapa kwanza tunataka tuame. Twende Oysterbay Masaki. Twende tukaishi tukale hela kwa raha zetu, raha. Kwanza nani kakwambia mimi namkwadia kwa nani? Kwa nani?
Shemeji Jumbe kakuta namba ya simu kupitia simu ya mke wake. Anaitwa Doni sijui nani sijui anaitwa.
Umesikia mke wangu? Yaani umemtaja mtu Don, umetaja mtu mkubwa Don Kiwango, huyo mtu mwenye pesa zake. Mwanaume ana hela mpaka serikali ya Ukraine inahitaji msaada kutoka kwake ili kumpiga Mrusi. Alafu huyo Jumbe ana nini kwa mke gani alikuwa naye yule naye anakiwalaza kama meza kamari? Tulia mke wangu, ule raha. Raha.
Wakala
Kidawa mwanangu. Kuita hapa nahitaji kuzungumza na wewe. Kwa maana kwamba kikweli siku mbili hizi nimekuwa sikuelewi. Yaani una utofauti mkubwa sana katika mwili wako.
Utofauti wa vipi mjomba? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Kidawa, mimi ni mtu mzima. Na nimeweza kuliona jua kabla yako. Usitaki nifanye mimi mtoto. Kila kitu naelewa kuhusiana na wewe. Sasa basi, bila kupepesa macho, nahitaji uniambie huo ujauzito ni nani ambaye aliyekugea?
Mjomba, wewe unajua kama mimi nina ujauzito?
Nimejuaje? Kwa hiyo mimi huwa mfanya mtoto mwenzio. Mimi ni mtu mzima. Na mpaka huu umri niliofikia mengi ninayajua. Kwa hiyo usilete upumbavu wako. Niambie ukweli, hiyo mimba nani ambaye aliyokugea?
Mjomba, mimi sina ujauzito. Labda ni mabadiliko tu ya ukuaji wa mwili wangu.
Ah, kwa hiyo sasa unakuwa. Sasa kama mimi wanibishia, ninachotaka sasa Jiandae twende huko hospitali tukapime. Na nikija baini kwamba una ujauzito, utaja kumjua vizuri mimi ni nani.
Sasa mjomba, huko kote tunafuata nini?
Ya nini? Wewe unabisha? Niambie ukweli, nani kwa ujauzito? Hili mambo yaishe.
Basi mimi nitakwambia ndio. Lakini kwanza naomba unisamee mjomba. Kweli mjomba, mimi ni mjamzito.
Kidawa. Kwa hiyo hayo ndio malipo yako. Ninahangaika usiku kucha kutafuta pesa ili usome. Kila siku pia ninalumbana na wapangaji wanipe pesa yangu hapa ili usome, walete ujinga. Niambie, ni nani ambaye alikuja ujauzito?
Ujauzito wa Doni Kiwango mjomba.
Kidawa mwanangu. Huyo Doni Kiwango ndo nani? Na anaishi wapi hapa? Kwa maana hata hilo jina kwangu mimi ni geni.
Doni Kiwango hapa ni mgeni mjomba. Ametokea Ulaya ndo amefikia hapa. Ni rafiki yake na Mashaka na mpangaji wako wa kule. Na ndo aliniunganisha naye.
Kidawa. Kwa maana sasa wewe na Mashaka mna dili moja, si ndio? Huyo Mashaka siku hizi amekuwa na issue ya kuchukua mabinti za watu kumpeleka Hodoni Kiwango. Hali ya kuwa pesa yangu hapango mimi kunilipa hataki. Kila siku tugombana. Sasa naomba unisikilize. Sina haja kupoteza muda. Mimi ninaenda zangu. Nitakaporejea hapa nikukute.
Sababu unatoa nje sasa. Wakati jamani hata kuongea.
Nisikilize Kidawa. Mimi swala la kuniambia sijui una mimba, sijui una kiumbe tumboni cha kwangu, hilo jambo sitaki kulisikia. Umenielewa?
Sasa ndio nikiongea mimi unanisaidiaje? Na unajua kabisa mzigo ni wa kwako.
Tatizo mimi sijajipanga sasa hivi kuitwa baba. Sijajipanga. Unajua swala la kuwa na, yani swala la kushika mimba ni makubaliano baina mtu na mtu. Sasa wewe umebebaje mimba? From nowhere tu umekurupuka, umeamua kunibebea mimi mimba kweli?
Nani alijua siku kama mimi nitabeba mimba? Wewe ulijua? Wewe ulijua?
Wewe unajua. We usisubutu kunidanganya. Nisikilize, inawezekana kwa sababu umeona nina mali, ukaona sasa ngoja nimbebee Don Kiwango mimba, niweze kuzaa naye. Nisikilize, mimi siko tayari.
Ndio mimi siwezi kufanya kusudi sababu mimi najua ni mwanafunzi nasubiria majibu. Licha ya mjomba nitamwambia nini mimi kuhusu swala hili?
Maswala ya wewe na mjombako mtaelezana nini ni huko, si kwa Don Kiwango, sawa?
Ndio mimi siondoki.
No, hapa lazima uondoke. Nataka utoke.
Ndio mimi siwezi kuondoka.
Toka Kidawa. Nisikize, toka Kidawa nakwambia. Kidawa, nikiingia ndani nitatoa bastola, alafu sitakuwa na huruma juu yako. Naomba utoke. Toka bwana. Ala, mpumbavu kabisa mkubwa wewe. Wewe unaleta habari ya sijui mimba, sijui nini na nini na nini. Kweli mimi sijafikiria kuwa na mtoto kipindi hiki. Ala.
Baba, hali mbaya. Bwawa limeingia ruba. Yule mtoto Kidawa umemfanya nini? Mbona namuona, nimemuona mimi hakuniona, namuona kabisa anawaka, anakimbia vile anatembea haraka haraka. Umemfanya nini?
Yule mtoto amekaa kuniambia kuhusu kwamba eti yeye ana mimba. Na mimi swala la kuwa kuniambia mimi kwamba eti ana mimba, mimi sikuwa tayari.
Unafahamu kabisa kwamba mimi wiki hii natakiwa nirudi tena USA. Eh? Sasa yeye ananiambia habari ya mimba itakuwaje?
Baba, sasa nikwambie kitu kimoja Doni Kiwango.
Ehe.
Mambo yameharibika.
Eh bwana.
Umeshaelewa? Yule mtoto unajua ni mwanafunzi. Na kama unavyojua mwanafunzi ukikutwa naye miaka 30 jela. Sasa mimi sipo tayari kufungwa wakati jambo linawezekana tukalisolve.
Umemletaje mwanafunzi kwangu?
Wewe umesema niite vitoto vidogo.
Hata kama lakini sio sasa mwanafunzi.
Nakwambia hivi, unakumbuka yule mwanamke siku ile umeniambia show zake mbovu? Unakumbuka? Yule mwanamke alikuja mpaka nyumbani.
Namkumbuka.
Alikuja mpaka nyumbani akaanza kuongea maneno makali. Nikawa namsikiliza mpaka nyumbani. Na kibaya zaidi, hata yule mwanamke nilikuletea mtoto mmoja hivi kama Kisomali, si Kisomali unajua eh?
Yule
Kinajua mambo hatari, si unakifahamu kile? Kile pale unajua kijana mke cha mtu. Na mume wake tuko jirani close. Baba, fanya mpango huo usepe.
Sasa nisikize, ili jambo tunatakiwa tulifanye siri baina mimi na wewe.
Haina shida.
Mtu yote asijue. Na kabla sijaondoka nitakutia fungu kubwa la hela ili uweze kuishi kwa amani. Lakini jambo hili nataka ulifanye siri kabisa, mtu asijue.
Haina shida Doni.
Sio, umeelewa?
Haina shida Doni Kiwango. Nzi kufia kwenye kidonda ni halali yake. Na kama wewe unasafiri unaenda zako Marekani, huu mjengo unaniachia mimi mwenyewe, ninajibweda na familia yangu, naenda kumchukua baba mkwe, mama mkwe pamoja na mke wangu, tunakuja kuishi hapa hapa.
Mimi ndani ya wiki naondoka zangu tena USA.
Haina shida.
Hapa sirudi tena.